원로 목사님의 설교 창세기 강의 8번째, 영의 분리 5번째 제하의 말씀을 드리시겠습니다.
Pastor Emeritus will deliver a message titled The Division of the Spirit 5 on Genesis 8.
사랑하는 성도 여러분, 전 세계 및 전국의 GCN 성도 여러분, 지상파 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배 드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 창세기 강의 8번째 시간입니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Bwana na washirika wote ambao mnafuata ibada hii kupitia TV ama GCN na ambao wanafuata kupitia mtandao. Hili ni somo la 8 kwenye kitabu cha Mwanzo.
지난 시간에 이어 성부
Tukiendelea pale tuliachia, nitawaelezea kuhusu roho saba ambayo ni moja kati ya migao ya roho wa Mungu Baba.
하나님의 일곱 영에 대해 말씀드리겠습니다. 일곱 영이란 성도들에게서 일곱 가지를 측정하는 아버지 하나님의 마음이라고 했지요.
Niliwaambia kwamba roho saba ni moyo wa Mungu anayepima watu kwa mtazamo wa nyanja saba.
일곱 가지를 측정한 결과 각각의 믿음의 분량에서 합격을 하면 기도의 응답이 주어지게 됩니다.
Na mtu akapita vipimo vya roho saba kulingana na kipimo chao cha imani, pale ndipo wanajibiwa maombi yao.
여러분들 기도에도 응답받지 못하신 분들 오늘 말씀을 잘 들으셔서 내가 왜 기도에 응답받지 못하는가를 아시기를 바래요.
Ndugu zangu wapendwa, nyinyi ambao hamjapokea majibu hata kama mnaomba, natumai utasikiliza vizuri ujumbe wa leo na uelewe kwa nini unaomba na bado haujibiwi.
문제 해결하시면 기도의 응답을 받을 수가 있는 것입니다. 합격의 기준은 모두 같은 것이 아니라 각각의 믿음의 분량에 따라 다르다 했습니다.
Nilisema pia kwamba viwango vya kupita vipimo hivi havitoshani, ni tofauti kulingana na imani ya kila mmoja kibinafsi.
그래서 일곱 영은 가장 먼저 믿음을 측정하고 나머지 6가지의 합격선은 믿음의 분량에 따라 정하지요.
Ndio maana roho saba wanapima imani kwanza, na viwango vya nyanja zingine sita vinawekwa kulingana na vipimo vyetu vya imani.
일곱 영이 두 번째로 측정하는 것은 기쁨입니다.
Furaha ndio ya pili ambayo roho saba inapima.
기쁨은 구원받은 사람들의 대표적인 증거입니다.
Furaha ni moja ya ushahidi muhimu zaidi ambayo wale wameokoka wako nayo.
자, 첫 번째 측정은 뭐라고 했죠?
Nimesema ya kwanza ni gani?
믿음? 네, 지난주에 설명했고요.
Ni imani.
오늘은 기쁨.
Nilieleza wiki iliyopita. Leo ni furaha.
기쁨은 구원받은 사람들은 대표 증거입니다.
Furaha ni ushahidi ya wale ambao wameokolewa.
여러분이 진정 하나님을 만났고 심판과 지옥과 천국이 있음을 안다면, 그리고 여러분 자신이 구원받아 천국 백성이 되었음을 안다면 당연히 얼굴에 기쁨이 있지 않겠습니까?
Kama kweli umepatana na Mungu na unajua kuna hukumu, jehanamu na mbinguni, na kama unajua umeokolewa, umefanyika mwenyeji wa ufalme wa mbinguni, si unafaa ufurahi?
주님을 믿기 전에는 세상 어려운 문제들로 인해 눈물, 슬픔, 아픔, 근심, 걱정 속에 쌓여 기쁨이 없는 삶을 살았을 것입니다.
Kabla upatane na Mungu, haikosi uliishi maisha yenye huzuni, machozi, uchungu, wasiwasi na hata mauti. Haikosi uliishi maisha pasipo furaha.
그러다가 구원받아 하나님의 자녀가 되고 아버지 하나님의 사랑 가운데 안에서 천국 소망 가운데 살아가게 되니 당연히 기쁨이 넘치지요.
Lakini baada ya wewe kuokolewa ukafanyika mtoto wa Mungu, sasa unaishi kwa matumaini ya mbinguni ndani ya upendo na neema ya Mungu. Kwa hivyo ni kawaida ujazwe na furaha.
물론 어떤 분들은 저도 하나님을 믿기 전에도 기뻐하면서 살았을 때도 많아서 있습니다.
Wengine wenu mnaweza sema hata kabla nipatane na Mungu nilikuwa na furaha, lakini nataka nikuulize ama ujiulize, je, hiyo furaha ilikuwa ya kweli?
그러나 그 기쁨이 과연 참이었는지 생각해 보시기 바랍니다. 또 기뻤으면 얼마나 기뻤는지. 잠시 잠깐의 기쁨이었지 지속되는 기쁨은 아니었습니다.
Ilikuwa ni furaha kiasi gani? Haikosi ilikuwa ni furaha ya muda tu na kisha napotea.
기뻐할 만한 일이 있을 때만 기뻐했지요.
Yaani ulifurahia tu wakati kulikuwa na kitu cha kufurahia.
어떤 어려움이나 고통이 찾아오면 이내 마음에서 기쁨이 사라졌습니다.
Hata hivyo, ulipopatana na shida ama tatizo, furaha hiyo ilipotea.
내 유익에 맞고 내 마음에 맞으며 조건이 좋을 때라야 나오는 조건적인 기쁨이었습니다.
Ilikuwa ni furaha yenye masharti. Ilikuwepo tu wakati hali ilingana na faida yako na kulingana na hisia zako.
상황에 따라 변할 수 있는 불완전한 기쁨이었던 것입니다.
Basi haikuwa furaha kamili, ilikuwa ni furaha ambayo ingebadilika kulingana na hali yako.
그러나 신앙 안에서 영적인 기쁨이 임한 사람은 상황과 조건에 상관없이 항상 기뻐하지요.
Lakini wale ambao wako na furaha ya kiroho ndani ya imani wanaweza furahia katika hali zozote.
세상의 그 무엇보다 귀한 영생을 만나고 천국이 마음에 가득하기에 마음 중심에서 항상 기쁨이 샘솟는 것입니다.
Furaha ya kweli hutoka kilindini mwa moyo, kwa sababu umepata uzima wa milele, umejazwa tumaini la mbinguni.
물론 하나님의 나라와 의를 위해 사망으로 가는 영혼들을 위해 애통할 때도 있습니다.
Na bila shaka bado watu kama hawa wanaweza ombeleza ama huzunika kiroho kwa ajili ya nafsi na ufalme na haki ya Mungu.
그러나 마음 깊은 곳에 기쁨은 끊이지 않고 솟아납니다.
Lakini furaha ambayo inatoka kilindini mwa moyo haipotei.
이런 영적인 기쁨은 구원받은 하나님의 자녀들만이 가질 수 있는 특권이지요.
Furaha hii ya kiroho ni kibali ambacho watoto wa Mungu waliokolewa peke yake wanaweza ifurahia.
또한 세상 사람과 그리스도인을 구분하는 중요한 기준이기도 합니다.
Na tena ndio kiwango au mizani ambayo inatofautisha Mkristo na mtu wa dunia.
그리고 기쁨은 믿음이 있다는 증거입니다.
Na zaidi ya hiyo, furaha pia ni ushahidi ya kwamba unayo imani.
하나님에 대한 확실한 믿음과 기도에 응답 주신 것을 믿는 사람은 비록 당장의 현실이 어렵더라도 마음에서 기쁨이 나오지요.
Wakati kuna imani thabiti ambayo umepewa na Mungu, furaha inatoka ndani ya moyo hata katika hali ya ugumu.
그러니까 우리가 하나님 앞에 믿음이 있는 것은 반드시 증거가 따라야 돼요.
Kwa hivyo furaha yako ndio thibitisho ya kwamba uko na imani, na lazima iambatane na imani yako.
입술로 믿습니다, 100번 한다고 해서 그게 믿음으로 인정하신 게 아닌 거예요.
Usemi wako hata useme mara mingi, mara 100 ya kwamba naamini, haitatambuliwa kama imani ya kiroho.
믿음에는 증거가 따라야 되는 거예요.
Na tena nasema imani itathibitishwa ni kweli, na furaha ndio thibitisho la imani.
근데 이 기쁨이란 건 바로 믿음의 증거가 된다 이 말이에요. 이 기뻐하는 것도 믿음의 증거라. 내가 정령이 하나님을 믿는다, 천국을 믿는다, 천국을 믿는다는 증거가 되는 거예요.
Uwepo wa furaha katika maisha yako ni thibitisho kwamba unaamini Mungu, unaamini Bwana, unaamini kuna mbingu.
기도받으러 나올 때도 응답 믿음이 있는 분들은 모습부터가 다릅니다.
Watu ambao hufurahia wanakaa tofauti wanapokuja kupokea maombi yangu, ambao wako na furaha.
아무리 어려운 문제를 겪고 나온다 해도 근심, 걱정이 가득 찬 얼굴이 아니라 기쁨이 있는 밝은 얼굴이 나옵니다.
Hata kama wako katika hali ngumu na shida ngumu, wanapokea maombi yangu kwa furaha bila wasiwasi ama mahangaiko yoyote.
기도받으면 문제가 해결될 것을 믿기에 마음에서 우러나는 기쁨이 있지요.
Wanahisi furaha ya moyo kwa sababu wanaamini shida zao zitatatuliwa wakipokea maombi yangu.
이런 분들은 기도받은 후 얼마 지나지 않아서 응답받았다고 간증하십니다.
Alafu kusema kweli, baada ya muda mfupi wanashuhudia kwamba wamepokea majibu.
그런데 간혹 믿음이 있다 하고 직분을 가진 분들 중에서도 영적인 기쁨을 잃은 분들이 있습니다.
Hata hivyo, kati ya wale wanadhaniwa kuwa na imani, kuna wale tayari walishapoteza furaha ya kiroho.
겉으로는 웃는 얼굴을 하고 있지만 마음에서 우러나는 기쁨이 느껴지지 않지요.
Unaweza ona wakitabasamu kwa nje, lakini si furaha kutoka kilindini mwa moyo.
이런 사람은 하나님을 향한 뜨거웠던 사랑이 미지근하게 식은 경우가 많습니다.
Katika hali kama hiyo, inawezekana ya kwamba walishapoteza upendo wao wa kwanza na bidii yao kuelekea Mungu, na imani yao ilishapoa hata kama wanatabasamu.
한때는 뜨거웠던 신앙이 왜 이처럼 미지근해진 것일까요? 이 세상이나 세상에 있는 것들을 다시 사랑해서 취했기 때문이지요.
Kwa nini imani yao kupoa hivi? Ni kwa sababu walipenda vitu vya dunia iliyowakamata na kuwatosha mbali na upendo wa Mungu.
요한일서 2장 15절에도 이 세상이나 세상에 있는 것들을 사랑치 말라.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 inasema, msiupende ulimwengu wala mambo yaliyo ulimwenguni.
이 세상이나 세상에 있는 것들을 사랑치 말라.
Kama mtu yeyote akiupenda ulimwengu, upendo wa Baba haumo ndani yake.
누구든지 세상을 사랑하면 아버지의 사랑이 그 속에 있지 아니하니. 우리 마음속에 아버지의 사랑이 가득 되는데 내가 세상을 사랑하는 만큼 아버지의 사랑이 내 안에 없다 이 말이에요.
Mioyo yetu yafaa ijazwe na upendo wa Baba, lakini kwa kiwango ambacho unapenda dunia, upendo wa Baba hautakuwa ndani yako.
즉 하나님 아버지를 사랑치 않기 때문에 세상 것을 사랑하는 것이고, 세상 걸 사랑하는 만큼 아버지의 사랑이 내 안에 없다는 증거라 이 말입니다.
Kwa sababu haupendi Baba Mungu, unapenda vitu vya dunia. Na kwa kiwango ambacho unapenda vitu vya dunia, hiyo ndio thibitisho ya kwamba upendo wa Baba haumo ndani yako.
하나님 아버지를 사랑한다면 세상 것을 사랑치 않습니다.
Ukapenda Mungu, utatupa vitu vya dunia.
그리고 끊어버리고 싶습니다. 하나라도 끊어버리고 더 주님 닮기를 원하게 된다 이 말이에요.
Unapotupa moja baada ya nyingine, utapenda kumfanana Bwana.
세상을 사랑하여 세상을 취하면 하나님과의 사이에 죄의 담이 생기게 됩니다.
Ukapenda dunia na kutafuta vya dunia, ukuta wa dhambi utainuka zaidi kati yako na Mungu, na hivyo ndivyo furaha ya kiroho itapotea.
그러면 영적인 기쁨이 사라집니다. 이런 경우 신앙생활한 세월에 직분이 있다 해도 기도 응답을 받지를 못하게 됩니다.
Na katika hali kama hiyo, hata kama umekuwa Mkristo kwa miaka mingi na uko na vyeo kanisani, hata uombe namna gani hautapokea majibu, kwa sababu umepungukiwa na tunda la furaha kulingana na kipimo chako cha imani.
그 믿음의 분량에 맞는 기쁨의 열매가 부족하여 일곱 영이 측정할 때 합격하지를 못합니다.
Hautapita kipimo cha roho saba.
성도 여러분, 기쁨은 또한 두 화평할 때 나옵니다.
Ndugu zangu wapendwa, furaha pia hutokana na amani.
먼저는 아버지 하나님과 화평하고 다음으로 주변의 사람들과 화평해야 하지요.
Lazima kwanza uwe na amani na Mungu Baba, kisha uwe na amani na majirani zako.
또한 자기 자신과도 화평을 이룬 사람은 기쁨이 샘솟듯 넘쳐납니다.
Tena ukiwa na amani kivyako, furaha itamiminika ndani yako.
여러분이 최소한 아버지 하나님과만 화평해도 마음 중심에서 기쁨이 떠나지 않습니다.
Ukiwa na amani na Mungu Baba, at least furaha haitapotea moyoni mwako.
아버지 하나님과 화평하기 위해서는 어떤 죄의 담도 만들지 않아야 하지요.
Kuwa na amani na Mungu Baba, yafaa usiwe na ukuta wowote wa dhambi.
즉 하나님의 말씀 안에 살아야 합니다.
Kwa maneno mengine, imekupasa uishi ndani ya neno la Mungu.
그러면 여러분 자신을 한번 점검해 보세요.
Hebu sasa jichunguze vizuri.
정말 마음 안에 기쁨이 넘치는지요?
Je, kweli umebubujikwa na furaha ndani ya moyo wako kweli?
이래도 기쁘고 저래도 기쁜가?
Je, unafurahi katika hali yoyote?
몇 달 전에도 몇 주 전에도 기쁨이 넘쳤는데 그제도 어제도 오늘도 기쁨이 넘치는가?
Ulifurahi miezi kadhaa iliyopita ama wiki kadhaa zilizopita, jana na hata wa leo bado unafurahia?
이런 분들이라면 틀림없이 모두와 화평한 삶을 살았을 것입니다.
Ukafurahi wakati wote, basi haikosi utakuwa na amani na mambo mengine yote.
즉 아버지 하나님과도 모든 사람들과도 자기 자신과도 화평한 분이지요.
Kwa maneno mengine, lazima uwe na amani na Mungu Baba pamoja na amani na wengine, na wewe ndani yako pia uwe na amani.
이렇게 모두와 화평하면 그 안에 계신 성령께서도 기뻐하시고 그 사람에게 하늘의 기쁨을 주십니다.
Ukiwa na amani hivi kwa njia zote, Roho Mtakatifu pia atafurahia ndani yako na kisha atakupa furaha itokayo mbinguni.
위로부터 주시는 기쁨은 어느 누구도 원수 마귀 사단도 절대 빼앗을 수 없는 기쁨이지요.
Na furaha hii kutoka mbinguni hakuna mtu atakunyang'anya. Hata ibilisi, adui shetani hawezi kukunyang'anya.
그런데 이처럼 기쁨이 충만하지 못하다면 내가 어디서 화평을 깼는지 찾아보십시오.
Hata hivyo, kama hujabubujikwa na furaha hivi, hebu chunguza, ulivunja amani wapi?
예를 들어 일상에서 교통법규 하나라도 작다고 여김으로 어기지 않았는지요.
Kwa mfano, je, uko mtu ambaye anapuuza sheria za barabara kama kitu kidogo na unavunja vunja tu?
아무리 작은 것이라도 법을 어기는 자체가 화평을 깨는 것입니다.
Haijalishi ni ndogo kiasi gani, kuvunja sheria ya umma ni kuvunja amani.
이렇게 작은 불법 행위들이 여러분이 모르는 사이에 하나 둘 쌓이면 성령께서도 탄식하시고 기쁨도 사라집니다.
Matendo madogo ya kinyume na sheria yakizidi kuongezeka, Roho Mtakatifu anaomboleza na furaha yako hivyo ndivyo inapotea.
하물며 하나님의 계명을 어긴다면 이는 하나님과의 화평을 대놓고 깬 것이니 마음이 기쁠 리가 없습니다.
Na zaidi ya hiyo, ukavunja amri za Mungu sasa, basi si tofauti na kuvunja amani kati yako na Mungu, na hivyo ndivyo utapoteza furaha yako.
즉 하나님이 위로부터 기쁨과 평강, 평안을 주실 리가 없다 이 말이죠.
Yaani kwa maneno mengine, hakuna vile Mungu atakupa furaha na amani kutoka juu mbinguni ukivunja-vunja sheria.
내 안에 성령께서 아버지와 화평이 깨어졌기 때문에 내 안에 성령께서 기뻐하시지 않는다 이 말이에요.
Kumaanisha Roho Mtakatifu atafurahi ndani yako kwa sababu amani Kati yako na Mungu Baba imevunjika.
그러니 평안을 줄 수가 없다 이 말이에요.
Kwa hivyo Mungu Baba hatakupa amani.
불안, 근심, 걱정, 염려 등으로 마음이 힘들어지지요.
Moyo wako utasumbuka katika wasiwasi na uoga na mahangaiko.
예배 시간이나 기도 시간에 자주 졸음에 빠지는 분들은 대부분은 평소에 기쁨이 없는 것을 의미합니다.
Watu ambao wanasinzia kwenye ibada ama kwenye mikutano ya maombi ni watu ambao hawana furaha ndani yao.
그러니 신령과 진정으로 예배 드려지지도 않고 빨리 저 하나님 말씀이 빨리 끝났으면 하는 그런 마음이 틈타게 된다 이 말이에요.
Ndio maana badala ya kufanya ibada katika roho na kweli, wanatamani ibada iishe haraka, mahubiri yaishi haraka.
이거 얼마나 하나님을 서운케 하는 일이에요. 아버지 말씀 듣는 시간이니까 그 시간이 기뻐야 되는데, 행복해야 되는데, 감사해야 되는데, 시간이 길면 더 행복해야 되는데 왜 아버지 말씀을 더 많이 먹고 있습니까?
Na hiyo ni kitu ambacho kinahuzunisha Mungu sana. Unaposikiliza neno la Mungu, si ni kawaida unafaa kufurahia ukisikiliza neno la Mungu ushukuru. Hata kama ibada ni ndefu, mahubiri ni ndefu, hisi neno la Mungu ni kama asali, tamu zaidi ya asali.
아버지 말씀이 꿀맛같이 송이꿀같이 달아야 되는데
La sivyo utakuwa unasinzia na unavunja moyo wa Mungu ukisinzia.
그러지 않으면 하나님 아버지를 얼마나 서운케 하는 그 마음입니까?
Mungu akikuangalia anavunjika moyo sana.
하늘의 기쁨이 충만한 분들은 예배 시간에도 행복하게 말씀을 듣고 기도도 충만하게 합니다.
Wale ambao wamejazwa na furaha kutoka mbinguni wanasikiliza neno la Mungu kwa furaha, na hata kama ni maombi kwa bidii wanaomba.
그러나 기쁨이 없는 분들은 예배 시간에 말씀을 들어도 은혜 받지 못하고 기도하는 것도 힘들게 억지로 하지요.
Hata hivyo, wale ambao hawana furaha, hawajapokea neema, hawapokei neema wakisikia neno, na wanajilazimisha kuomba, wanalazimishwa kusikia neno.
그러니 신앙생활이 재밌지도 않고 그저 하나의 습관처럼 하는 것입니다.
Na ndio maana hata maisha yao ya imani haina furaha, wanaishi tu kama desturi, kimazoea, kama sheria.
진리를 알기 때문에, 하나님 말씀을 알기 때문에 행하기는 해야 되겠고,
Lakini maisha yetu ya imani inafaa kuwa yenye furaha na ya kufurahia.
그러니 기쁨보다도 그냥 하나의 참 남이 보기에
Hata hivyo, kuna watu ambao wanajua tu kimaarifa tu, juu wanajua Mungu anawaona, kwa hivyo wanaishi maisha ya imani kama tu majukumu, kama ni lazima, kama sheria, wanajilazimisha, mazoea tu.
아니면 습관처럼 아니면 내가 그만한 위치에서 해야 되기 때문에 하는 하나의 억지가 되어진다.
Na hata kwa sasa wameshasinzia.
혹여 자신이 여기에 해당한다고 생각되시는 분들은 먼저 세상을 끊으시기 바랍니다.
Ukawazia uko katika watu aina hiyo, hebu achana na vitu vya dunia ndio zinakufanya uwe vile.
세상 것이 내게 참 행복을 주지 못합니다.
Vitu vya dunia haviwezi kupa furaha ya kweli.
끊어버리면 끊어버릴수록 위로부터 하나님이 참 행복을 주시리라.
Ukaiondoa, ndivyo Mungu atakupa furaha ya kweli kutoka mbinguni.
참 기쁨과 참 평안과 행복이 안에서 넘쳐나게 되죠.
Na basi furaha ya kweli na amani ya kweli itamiminika ndani yako kwa sababu umeachana na vya dunia.
세상을 끊었기 때문에 그런 것입니다. 세상의 것을 버리고 영의 것을 사모하여 취하면 성령께서 기뻐하시고 하늘의 기쁨을 주시지요.
Ukaachana na vya dunia na uchukue vya kiroho, Roho Mtakatifu ndani yako atapendezwa na kisha atakupa furaha kutoka mbinguni.
또한 부족한 분야를 찾아서 이제 모두와 화평하시기를 바랍니다.
Na tena tafadhali tafuta ulivunja amani wapi na uitengeneze amani.
그래서 하늘의 기쁨으로 충만한 모든 성도님들이 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Naomba ya kwamba mujazwe na furaha kutoka mbinguni kwa kufanya vile. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba.
네, 사랑하는 성도 여러분, 셋째로 일곱 영은 기도를 측정합니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ya tatu ambayo roho saba zinapima ni maombi.
첫 번째 뭐예요?
Ya kwanza nimesema ni gani ambayo roho saba inapima?
믿음. 두 번째 뭐?
Ya pili ni gani?
기쁨. 세 번째 기도.
Nimesema ya kwanza ni imani, ya pili ni furaha.
쉬지 않고 기도하는가, 하나님의 뜻에 합당하게 기도하는가 등을 측정하시지요.
Roho saba wanapima kama unaomba bila kukoma na kama unaomba kulingana na mapenzi ya Mungu.
기도는 무조건 많은 시간 한다고 해서 다 합격하는 것이 아닙니다.
Kwa sababu tu unaomba muda mrefu haimaanishi kwamba utapita kipimo cha roho saba wakikupima maombi.
짧은 시간 기도해도 하나님의 마음에 합한 기도를 해야 하지요.
Hata kama ukaomba kidogo, omba kulingana na moyo wa Mungu vile anataka.
하나님의 마음에 합당한 기도는 먼저 습관을 쫓아 기도하는 것입니다.
Ni maombi gani yanafaa, yanastahili mbele za Baba Mungu? Ni maombi ambayo umeamua kuomba bila kubadilika.
쉬지 말고 기도하라 하신 말씀처럼 매일 습관을 쫓아 꾸준하게 해야 하지요.
Kama vile tu Bwana anakuambia omba bila kukoma, lazima uombe kama mazoea.
이렇게 항상 기도하는 사람이라야 영적으로 깨어 있을 수 있습니다.
Iwe ni tabia yako kuomba kila siku. Wale tu ambao wanaomba hivi ndio wataamuka kila wakati, wataamka katika roho.
영적으로 깨어 있으면 어떤 시험에도 들지 않게 됩니다. 이 시험에 들지 않게 깨어 기도하라고 우리 주님이 다 하지 않으셨습니까?
Ukiwa umeamka kiroho, hautaanguka katika majaribio. Ndio maana Bwana anatuambia tukeshe na tuombe, ndio kwamba tusianguke katika majaribio.
제자들에게도 사무엘 선지자도 기도 쉬는 죄를 범치 않겠다고 했지 않습니까?
Nabii Samueli akasema ya kwamba hawezi tenda dhambi ya kukosa kuomba, ya kuacha kuomba.
하나님 앞에 내가 기도 쉬는 죄를 범치 않겠다. 그 기도 쉬는 것도 죄라고 말씀하고 또 하나님 말씀에 항상 깨어 기도하라, 부르짖어 기도하라, 이렇게 늘 말씀해도 그거 순종하지 않은 게 다 죄 아닙니까?
Biblia inasema ni dhambi kuacha kuomba mbele za Mungu. Ndio maana Samueli akasema hatatenda dhambi kama hiyo. Biblia imesema ya kwamba tuamuke, tukeshe, tuombe, tupaze sauti mbele za Mungu.
몰라 신앙생활 한다면서 이렇게 죄를 짓고 신앙생활 하는 사람들이 얼마나 많아요.
Lakini ukakosa kutii neno hili, hiyo yenyewe ni dhambi. Kwa hivyo Wakristo wangapi wanatenda dhambi kama hii ya kukosa kuomba na bado wanasema ninaamini?
그러고 믿습니다 하다 이 말이에요.
Wanaamini nini?
그래서 영적으로 깨어있으면 어떤 시험에도 들지 않게 됩니다.
Hebu turudi kwa mahubiri.
설령 어떤 시험이 왔다 해도 신속하게 통과할 수가 있지요.
Ukaamuka kiroho, hautaanguka katika majaribio yoyote. Hata ukapatana na shida na tatizo, utakuwa rahisi sana kuipita.
우리가 기도를 하면 그 기도는 저축처럼 천국에 쌓입니다.
Ukiomba, maombi yako yanawekezwa mbinguni kama akaunti yako ya akiba.
여러분 은행에 저금해 보신 분들은 이게 저금 통장에 돈이 불어나는 거 보면 행복하지 않습니까?
Kila wakati unafurahi ukiona pesa ambazo umewekeza kwenye benki yako zikiendelea kuongezeka.
그런 걸 아는 사람들은 돈 있으면 또 저금하고 저금하고 하거든요.
Watu ambao wanajua furaha hii wanawekeza hiyo pesa tena na tena juu wanafurahia wakiona benki yao inaongezeka.
통장을 보면 행복하거든요. 점점 불어나니까. 기도도 바로 저축처럼 천국에 쌓이는 것입니다.
Kwa hivyo ni vile vile tu kuwekeza pesa, lazima maombi pia uwekeze.
그래서 항상 깨어 기도해온 사람은 혹 어떤 위급한 상황에 처했을 때 조금만 기도해도 응답받을 수가 있습니다.
Ndio maana wale ambao wamekesha katika maombi kila wakati watapokea majibu haraka hata katika hali ya dharura.
그동안 쌓아놓은 기도가 있기 때문에 그런다 이 말입니다.
Kwa nini hivyo? Hali ya dharura watapokea majibu haraka juu wamewekeza maombi.
여러분이 은행에 저금을 해두면 필요할 때 꺼냈을 수 있는 것과 같지요.
Itakuwa ni kama kutoa pesa ambayo ulishawekeza kwa akaunti yako.
반면 평소에 많이 기도하지 않았다면 어떻겠는지요?
Upande mwingine, wale ambao hawaombangi, hali itakuwa aje kwao?
그제서야 문제 해결을 받기 위해 기도한다면 얼마나 많이 기도해야 하겠습니까?
Akapatana na shida ama atake kupokea jibu, itabidi aombe maombi marefu ndio apate jibu.
기도를 쉬는 것도 죄라 했는데 그 죄의 담을 헐기 위해서만도 꽤 많은 시간이 걸릴 것입니다.
Biblia inasema ya kwamba kuacha kuomba ni dhambi, na dhambi hii itakuwa ni ukuta wa dhambi ambao utachukua muda mrefu kuubomoa.
그러므로 항상 습관을 쫓아서 쉬지 말고 기도해야 합니다.
Kwa hivyo lazima uombe kila wakati bila kukoma, ifanye kuwa tabia yako.
다음으로 무릎을 꿇고 기도해야 합니다.
Kuhusu maombi pia, piga magoti unapoomba.
기도도 그냥 쉽게 앉아서 하든 누워서 하든 편하게 그냥 앉아서 하지.
Unapoomba, wengine wanaketi, wengine wanalala chini wakiomba.
왜 하나님은 꼭 이렇게 참 무릎을 꿇고 기도하라고 하시는지.
Lakini mbona Mungu anataka ukiomba upige magoti? Kwa nini anataka upige magoti?
우리 예수님, 우리 주님도 무릎을 꿇고 기도하셨고 성경은 무릎을 꿇고 기도하라고 하신다 이 말입니다.
Bwana pia, Bwana mwenyewe alipiga magoti alipoomba, na kuna matukio mengi ndani ya Biblia watu wakipiga maombi na wakipiga magoti na kuomba.
그러면 당연히 피조물인 우리 순종해야 된다. 하나님의 독생자 아들 우리 예수님도 순종하셨는데 더군다나 우리는 순종하지 않으면 되겠습니까?
Sisi ni watoto wa Mungu, lazima tupige magoti na tuombe. Lakini huyu Bwana alikuwa mwana wa kipekee wa Mungu, lakini naye pia alifanya vile vile, alipiga magoti na akaomba.
순종해야죠. 성경상의 선지자들은 물론 예수님께서도 무릎을 꿇고 기도하셨지요.
Si tu manabii ndani ya Biblia, hata Yesu mwenyewe alipiga magoti alipoomba.
전지전능하신 아버지 하나님 앞에 사람의 힘으로 할 수 없는 것을 구한다면 겸비하게 무릎을 꿇는 것이 당연합니다.
Kama kuna kitu natafuta ambacho hakiwezekani kwa nguvu za binadamu, ni lazima na inabidi upige magoti mbele za Mungu mwenye nguvu zote.
물론 무릎을 꿇을 수 없는 환경이 있을 수 있지요.
Kunaweza kuwa na hali zingine ambazo hauwezi piga magoti, isipokuwa hali hizo kawaida, piga magoti ukiomba, hiyo ni kibibilia.
그런 특별한 경우를 제외하고는 무릎을 꿇고 기도하는 것이 성경적인 기도 자세입니다. 다음으로 내 뜻대로 기도하는 것이 아니라 아버지 하나님의 뜻에 따라 기도해야 합니다.
Na kisha lazima uombe si kulingana na mapenzi yako, lakini mapenzi ya Mungu.
예수님께서도 누가복음 22장 42절 후반절에 내 원대로 마옵시고 아버지의 원대로 되기를 원하나이다 기도하셨죠.
Yesu pia aliomba hivi kama vile maandikwa kwenye Luka 22:42, aliomba mbele za Mungu akisema, lakini si kama nipendavyo, bali mapenzi yako yatendeke.
기도는 자기 마음대로 하는 것이 아니라 하나님의 뜻을 쫓아서 해야 합니다.
Lazima uombe si kwa ajili ya mapenzi yako ama kujihusu, lakini mapenzi ya Mungu kwanza.
야고보서 4장 2절에서 3절에도 너희가 얻지 못함은 구하지 아니하며 구하여도 받지 못함은 정욕으로 쓰려고 잘못 구함이니라 하셨습니다.
Yakobo 4:2-3 inasema, hamna kitu kwa kuwa hamuombi, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya kwa nia mbaya, ili muvitumie kwa tamaa zenu.
아버지 하나님께서는 우리가 구하면 주시겠다고 성경 곳곳에 말씀하셨습니다.
Katika sehemu nyingi za Biblia, Mungu Baba anatuahidi, anakuahidi ya kwamba atakupa ukiomba.
그런데 여러분이 구해도 응답받지 못하는 이유는 바로 정욕으로 쓰려고 잘못 구했기 때문입니다.
Amekuahidi. Sababu ya we kuomba na usipokee ni kwa sababu unaomba kwa nia mbaya, ndio uitumikishe kwa tamaa zako mwenyewe.
정욕으로 쓰려고 구했는데 응답이 되면 결국 세상을 취하고 죄를 짓게 되지요.
Ukaomba kwa nia mbaya na kisha pengine upokee, basi itakufanya uchukue dunia zaidi na utende dhambi zaidi.
이처럼 결과적으로 죄를 짓게 될 텐데 어찌 하나님께서 사랑하는 자녀들에게 응답해 주시겠습니까?
Kama kujibiwa hivi ndio itakupeleka utende dhambi, mbona Mungu akujibu?
마태복음 6장 33절에 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라.
Ndio maana Mathayo 6:33 Bwana akasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
즉 하나님의 나라와 그의 의를 구하라. 그리하면 이 모든 것을 너희에게 더하시리라 말씀하셨습니다. 여러분 축복받아 가시는 분들 하나님 나라 의를 먼저 구해야, 그게 먼저가 되는 거예요.
Kwa hivyo unapoomba lazima uombe kwanza, ombea ufalme wa Mungu na haki yake kabla ya mambo ya kibinafsi.
그래 하나님이 그 믿음을 보시고 축복해 주시는 거죠.
Hapo ndipo Mungu ataona kwa kweli huyu ana imani na kisha atakubariki.
내 일이 먼저고 내 일을 다 하려고 나서 그때 이제 시간 좀 나면 하나님께 드린다고 하고 충성한다고 합니다.
Na tukifanya kazi, utasema uko mwaminifu kama unaweka mambo yako ya kibinafsi mbele na kazi ya Mungu baadaye.
이 되겠습니까? 하나님 나라가 먼저입니다. 의가 먼저입니다.
Watu ambao wako waaminifu kwa Mungu huweka haki na ufalme wa Mungu mbele ya ubinafsi wao.
신앙생활 잘하는 사람들은 항상 하나님 나라 의가 먼저이지 않습니까?
Kama uko mtu ambaye hatatafuta manufaa yake kwanza, bali utatafuta ufalme wa Mungu kwanza, basi maombi yako pale yatakuwa ya kufaa sana machoni pa Mungu.
여러분이 자신의 유익을 먼저 구하지 않고 하나님의 나라를 먼저 생각하고 기도한다면 그 기도는 하나님께 속한 기도가 됩니다. 그러면 여러분 개인의 기도 제목도 하나님께서 응답해 주시지요.
Na kisha Mungu atakupa jibu kwa maombi yako, hata ile ya kibinafsi atakujibu.
바로 이렇게 아버지 하나님의 뜻대로 기도하는 모든 성도님들이 되시기를 바랍니다.
Natumai ya kwamba kila mmoja mtaomba kulingana na mapenzi ya Mungu kwa namna hiyo. Sasa lazima uombe kwa bidii katika maombi yako.
기도는 힘쓰고 애써서 간절히 부르짖어 기도해야 됩니다.
Tunaongea kuhusu maombi.
예수님께서는 얼마나 힘쓰고 애써 기도하셨던지 땀이 땅에 떨어지는 핏방울같이 되셨다 했지요.
Yesu alikuwa anaomba kwa bidii na jasho lake likadondoka kama matone ya damu kwenye ardhi. Na hata kama unaweza kosa kuomba kama Yesu, lakini at least uombe kwa bidii kiasi ya kwamba unatokwa na jasho.
우리는 핏방울까지는 아니더라도 땀이 날 정도로 힘써서 기도해야 합니다. 이것이 응답받는 영계의 법칙이기도 하지요.
Na hiyo pia ni kanuni ya kiroho ya kupokea majibu. Ni sheria ya ulimwengu wa kiroho.
영계 응답받을 수 있는 영계의 법칙인 것이죠.
Ni sheria ya ulimwengu wa kiroho ya kwamba lazima uombe kulingana na mapenzi ya Mungu, si kulingana na mapenzi yako.
우리가 내가 하기 좋은 대로 기도하는 게 아니에요. 하는 게 아니에요. 아버지의 뜻을 쫓아 기도해야 이게 영계의 기도 응답받는 법칙이다.
Na tena ndio kwamba upokee majibu, utapokea tu kama utapaza sauti katika maombi yako, na tena iwe kulingana na mapenzi ya Mungu.
아버지의 뜻을 쫓아야 된다 이 말이에요. 아버지 뜻과 어긋나는 것은 기도해도 소용없는 것이다 이 말이에요.
Na haijalishi utaomba kiasi gani, kama iko kinyume na mapenzi ya Mungu ni bure.
창세기 3장 19절 전반부에
Mwanzo 3:19 inasemaje?
하나님께서는 아담에게 네가 얼굴에 땀이 흘러야 식물을 먹고 라고 말씀하셨습니다.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula chako.
내가 얼굴에 땀이 흘려야 식물을 먹는다.
Ni kumaanisha utavuna kwa jasho.
땀 흘려 먹는다 이 말이에요. 땀 흘려 식물을 얻는다 이 말이에요. 우리 농군들이나 또는 물고기 잡는 어부들이나 다 이런 저런 사람들이 땀 흘리지 않고 식물을 얻습니까?
Kila mmoja afanyaye kazi, awe ni mkulima, mvuvi wa samaki, inakuwa kwanza ni jasho ndio upate chakula.
땀 흘려 식물을 얻잖아요.
Hakuna mapato bila jasho.
땀 흘려 고기도 잡잖아요.
Na hilo ni neno la Mungu. Mungu mwenyewe ndiye amesema.
이거 하나님의 말씀이라 이 말입니다. 육적으로도 땀 흘리며 일을 해야 먹을 것을 얻는 것처럼 영적으로 기도의 응답을 받기 위해서는 땀 흘리는 수고가 반드시 있어야 합니다.
Kama vile tu inabidi utoe jasho ndio upate chakula, ndio upate majibu ya maombi, lazima maombi yawe yenye bidii, maombi ya bidii. Amen.
아담이 불순종하기 이전에는 에덴 동산에서 땀 흘려 이렇게 수고하지 않았다 이 말이에요.
Kumaanisha kabla Adam akose kutii, hakukuwa na jasho hivi kwenye bustani ya Eden.
그냥 하나님 주신 것만 먹고 살았어요. 주신 걸로만
Yeye alikuwa anaishi tu kwa kukula ambacho Mungu alimpa ale.
병도 만들고 그렇게 살 수 있었어요.
Juu alikuwa kiumbe wa kiroho, alikuwa anatii Mungu.
불순종하지 않았을 때는 영 생명이었습니다.
Aliweza kuishi hivyo, anakula chochote anataka bila kuwa mgonjwa.
불순종해서 생명이 이제는 육의 사람으로 혼의 사람으로 바뀌어졌다 이 말이에요.
Hata hivyo, wakati alikosa kutii neno la Mungu, alifika kuwa mtu wa mwili.
육체의 사람으로 바뀌어졌다 이 말이에요. 육체의 사람 땀 흘려 먹어야 된다 이 말이에요.
Alibadilishwa kuwa mtu wa mwili, na sasa ikabidi apate jasho, atoe jasho na apate chakula.
그 소생을 얻어야 된다 이 말이에요. 여러분 천국 가면 육체의 사람입니까? 영의 사람입니까?
Kwa hivyo utakapofika mbinguni utakuwa mtu wa kiroho ama wa kimwili?
천국 가면 영의 사람. 천국 가면 땀 흘리지 않아. 그냥 하나님 주신 대로 먹고 사는 거예요.
Tutakuwa watu wa kiroho ambao washakuzwa duniani.
행복하게.
Kwa hivyo pale utaweza kula na uishi vile Mungu atakuwezesha, na utaishi furaha bila jasho.
땀 흘리지 않아도 마음껏 먹고 살 수 있고 행복하게 살 수 있는 거예요. 이제는 경작받아 영의 사람이 됐으니까.
Lakini inamaanisha watu wa mwili lazima mtoe jasho ndio mpate chakula.
나 육의 사람은 땀 흘려 먹어야 된다. 예. 또한 하나님께서는 부르짖어 기도해야 하고 성경 곳곳에 말씀하셨죠.
Mungu pia amekuambia mara mingi kwenye Biblia kwamba paza sauti katika maombi yako.
예레미야 29장 12절에는 너희는 내게 부르짖으며 너희는 내게 하나님께 부르짖으며 와서 내게 기도하면 내가 너희를 들을 것이요 라고 말씀하셨습니다.
Yeremia 29:12 nasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote.
즉 하나님이 우리의 기도를 듣는데 조건이 있습니다.
Mungu hasikilizi tu juu naomba tu na tupa tupa tu maombi ovyo ovyo.
우리가 무조건 기도해서 듣는다는 게 아니에요.
Maombi yetu lazima ingiane na masharti ambayo Mungu anataka.
들으신다는 게 아니에요. 우리가 기도할 때 아버지가 들으시는 조건이 있어요. 그 조건이 무엇이냐? 너희는 내게 부르짖으며 와서 내게 기도.
Biblia inasema sharti gani hiyo? Biblia inasema paza sauti ukiomba, omba kwa sauti.
즉 하나님 앞에 와서 부르짖어 기도하면 하나님이 들으신다고 말씀했다.
Kwa maneno mengine, kuja mbele za Mungu na uombe kwa sauti, pale ndipo Mungu atakusikia.
예레미야 33장 3절에도 너희는 내게 부르짖으라.
Yeremia 33:3 inasema pia, niite, niite, nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
내가 네게 응답하리라. 즉 부르짖으면 하나님이 내게 부르짖는 자 알지 않는 응답하고 내가 알지 못하는, 즉 기도하는 자가 알지 못하는 크고 비밀한 일을 내게 보이리라 말씀하셨지요.
Niite, niite. Kwa hivyo lazima uite Mungu kwa maombi, ndipo utaona maajabu.
예수님께서는 이러한 아버지의 뜻을 잘 아셨기에 큰 소리로 기도하셨습니다.
Anatuambia hivyo kwa sababu Yesu alijua mapenzi ya Mungu ndio hiyo.
장사된 지 나흘이 된 나사로를 살리실 때도 큰 소리로 나사로야 나오라 하고 부르셨습니다.
Alipaza sauti alipokuwa naomba. Wakati alifufua Lazaro, mtu aliyekufa baada ya siku 4, alipaza sauti kwa sauti kubwa, Lazaro toka nje.
이미 죽은 사람이에요. 장사된 지 나흘이 됐으니 이미 썩은 냄새가 난다고 그랬어요.
Lazaro alikuwa ashakufa, ilikuwa siku 4 zimepita, alishazikwa na alikuwa anza kutoa harufu ya kuoza.
장사된 지 나흘이 되면 이미 썩은 냄새가 나죠. 하루만 지나도 냄새가 나요. 그래서 코든 항문이든 구멍이든 다 막아버리는 거 아니에요?
Mtu akifa harufu yake inaanza kutokezea kwa siku moja tu, harufu mbaya.
우리든 아니 썩은 게 비린내 나오니까.
Kwa hivyo inakuwa vile juu shimo zote ndani ya mwili zimezibwa.
장사된 지 나흘이 됐어요.
Sasa kwa nini Bwana ilibidi apaze sauti juu ya maiti?
그런데 왜 하나님 큰 소리로 왜 기도하셔야 됩니까?
Mtu amekufa, kwa nini apaze sauti?
이미 나이 죽어 장사 나흘이 됐는데 그냥
Ni mtu ashakufa, siku 4 zimepita.
Singekuwa tu sawa angeomba tu kwa unyamavu tu, polepole, kwa sauti ya chini.
나사로야 나오너라 하시면 되지. 왜 성경은 큰 소리로 나사로야 나오라 하고 우리 주님이 외치시냐 이 말입니다.
Si watu ambao walikuwa pale wangesikia tu na watosheke, lakini Biblia inasema alipaza sauti, Lazaro toka nje.
심지어 십자가에 달리셨을 때에도 큰 소리로 부르짖어 기도하셨습니다.
Hata wakati alikuwa ameangikwa msalabani, juu ya msalaba alipaza sauti akiomba.
무슨 힘이 있습니까? 밤에 몇 번씩 이렇게 대제사장, 헤롯 왕, 뭐 또 이렇게 또 이렇게 끌려다니시고 굶주리시고 채찍에 맞아 조롱과 온갖 걸 다 당하시고 지칠 대로 지치신 거 아닙니까?
Ujue Bwana alikuwa amechoka sana msalabani. Usiku wote mara mingi anavurutwa hapa na pale, mara ni kwa makuhani wakuu, mara ni kwa mfalme Herode, na ako na njaa, ni kupigwa amepigwa, anatusiwa, yani magumu ya kila aina.
또 채찍에 맞아 피 흘리시고 또 십자가 지시고 골고다인데 오르셔서 수많은 사람들이 조롱하고 비웃습니다.
Haikosi alichoka. Alipigwa hapa na pale, damu inamtoka, kisha amepandishwa kwenye msalaba, mlima wa Golgotha.
그런데 십자가에 달려 또 이렇게 몇 시간 계시는데 무슨 말할 힘이 있겠습니까?
Watu wengi wasiohesabika wanamtusi, wanamdharau, lakini bado aliangikwa msalabani masaa mengi, hakuwa na nguvu hata kidogo.
그런데도 성경은 큰 소리로 아버지 앞에 기도하는 장면이 나오죠. 누가복음 23장 46절에 예수께서 큰 소리로 불러 가라사대 아버지여 내 영혼을 아버지의 손에 부탁하나이다 하고 이 말씀을 하시고 운명하시다 했죠.
Lakini bado Biblia inasema katika hali kama hiyo alipaza sauti akiomba mbele za Mungu. Luka 23:46, Yesu akapaza sauti yake akasema, Baba, mikononi mwako naikabidhi roho yangu. Baada ya kusema haya akakata roho.
큰 소리로 불러 가라사대. 하나 힘도 없어요. 피 쏟으시고 지칠 대로 지치시고 정말 말 한마디 하기 힘드실 거예요.
Bwana alimwaga maji yake yote, damu yake yote. Hakuwa na nguvu hata kusema neno moja, hakuwa nayo.
내
Ungekuwa katika nafasi ya Bwana, haungekuwa na lingine ila kuomba kwa sauti chini finyu sana.
목이 이 소리가 안 나올 그런 상황입니다. 그런데도 온 마음과 힘을 다해 우리 주님은 부르짖어 하나님께 기도하시는 겁니다.
Lakini Bwana wetu katika hali kama hiyo alipaza sauti na akaomba mbele za Mungu kwa moyo wake wote, kwa nguvu zake zote.
이것이 하나님이 누리시는 영계의 법칙에 응답받은 기도의 것이라 이 말이에요.
Ni kumaanisha ya kwamba hiyo ndio maombi ambayo itajibiwa kulingana na sheria za ulimwengu wa kiroho, ndio maombi Mungu anasikia.
그러니까 우리 주님도 거기서 그렇게 다 행하시고 하나님의 사람들, 선지자들, 구약 또 신약 제자들, 바울들 모두가 그렇게 기도했던 것이라.
Ndio maana Bwana mwenyewe alifanya hayo yote, na manabii, watu wa Mungu, wanafunzi wa Yesu, Mtume Paulo pia alipaza sauti katika maombi.
이처럼 우리 예수님께서도 아버지 하나님 뜻을 입술로 기도하셨던 것입니다.
Kama vile maandiko ya Yesu pia alipaza sauti katika maombi kulingana na mapenzi ya Mungu Baba.
그 외에도 이유는 많습니다.
Kuna sababu zingine mingi za kupaza sauti katika maombi.
왜요? 우리가 기도하는 것은 천사가 반드시 듣기 때문에 하늘의 천사, 우리를 바라보는 천사가 그 기도 소리를 듣습니다.
Malaika ujue wanasikiliza maombi yetu, malaika, na wanarekodi maombi yetu na wanarekodi pia matendo yetu.
우리 일거수일투족 모든 걸 다 기록하는 거예요.
Wanasikia ndio warekodi na watume maombi.
그 기도는 바로 받아요. 받아서 천사장에 인도하고 천사장은 아버지 보좌에 옮기는 금은 향유에 담는 거예요.
Wanasikia maombi yetu, wanaipitisha kwa malaika mwingine mkuu ambaye anasimamia maombi na anaibeba kama uvumba, na maombi yetu yote inafika kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba.
그러니까 부르짖어 기도해야 돼요. 속으로 기도하는 건 천사가 알아들을 수가 없다 이 말입니다.
Lakini malaika hawawezi kukusikia ukiomba kimoyomoyo, hawawezi kukusikia.
아버지 하나님은 우리의 중심을 아시기 때문에 아버지 하나님 알아들으시지만 우리가 일일이 기도하는 걸 아버지 하나님 10억 인구가 기도하는 걸 듣고 계십니까?
Ndio maana lazima tupaze sauti tukiomba. Juu Mungu anajua mioyo yetu, anaweza sikia hata tukiomba kwa kimoyo, anaweza sikia. Lakini ujue Mungu si ati anasikia maombi ya watu bilioni 1 kote duniani.
다 사명이 있는 천사, 그 개인의 개인에 따르는 하늘에 있는 천사들이 그 기도를 들어서 천사장에 옮기고 금의 향로에 아버지 보좌에 담는 것이라 이 말이에요.
Malaika wanakusanyisha yote na wanaileta kama harufu ya maombi mbele za Mungu. Malaika mkuu wakipokea maombi kutoka kwa malaika wengine wadogo, wanaitia ndani ya chetezo cha dhahabu na kisha mbele ya kiti cha enzi cha Mungu Baba.
이 속으로 기도하면 천사는 알아들을 수가 없다 이 말이에요. 그러니까 소리내어 기도해야 되는 것이라.
Juu ya hiyo ndio maana lazima tupaze sauti tukiomba, na ni bora zaidi tukipaza sauti katika maombi.
부르짖어 기도하면 더 좋겠다. 다음으로 마음 중심의 기도를 해야 합니다.
Bado kuhusiana na maombi, omba kwa kilindi cha moyo wako, kwa moyo wako wote.
마음 중심의 기도를 해야 한다 이 말이에요.
Omba kwa moyo.
하나님께서는 사람을 외모로 취하지 않으시고 중심을 보시기 때문입니다.
Juu Mungu anachunguza moyo, wala si mtazamo wako wa nje unapoomba.
중심의 기도란 진정 마음에서 바라는 바를 입술로 내어 기도하는 것입니다.
Maombi yanayotoka ndani ya moyo ni kuomba kwa tamanio la moyo wako, lakini unatamka kwa mdomo.
다시 말씀드립니다.
Kile ambacho unataka kwa moyo unatamka kwa mdomo.
중심의 기도란 진정 마음에서 바라는 바를 입술로 내어 기도하는 것이라 이 말이에요.
Ambacho kwa kweli unataka kwa moyo itamuke kwa mdomo ukiomba.
그러면 마음에서 별로 원하지 않는데도 기도하는 사람이 있을까요?
Kuna watu ambao wanaomba tu, hata kama si ile anataka kwa moyo, yeye anatupa tu maombi.
있습니다. 특히 하나님의 나라와 의를 위해서 기도할 때 그저 늘 하던 대로 형식적으로 기도하는 사람들이 있지요.
Kuna watu kama hao. Sana sana wanapoomba kuhusu ufalme wa Mungu na kazi za Mungu, kuna watu wanaomba tu kirasmi, juu ni sheria kuomba, tuombe tu, ni kutupa tu maombi tu.
예를 들어 머리로는 화평의 함을 알기에 모든 사람과 화평하게 주옵소서라고 기도합니다.
Lakini bado wako na moyo wa kulaumu watu, kuchukia watu, na huku anaomba akisema nisaidie niwe na amani, nisaidie niwe na amani na watu.
그런데 여전히 상대를 탓하는 마음, 상대를 미워하는 마음이 있는 것입니다. 화평하기 위해서는 자신부터 바뀌어야 하지요.
Ndio kwamba uwe na amani na watu, achana na maombi kwanza. Kwanza we badilika, ndio uwe na amani na watu, si ile tu kuomba tu.
자신은 전혀 변화되지 않으면서 상대만 바뀌길 원한다면 이는 진실로 화평을 원하는 것이 아닙니다.
Ukitaka wengine wabadilike na hawabadiliki, hiyo haimaanishi unataka amani na wengine.
따라서 아무리 화평하게 해 주옵소서 해도 이는 중심의 진실한 기도가 아니지요.
Kwa hivyo hata uombe namna gani, nisaidie niwe na amani na watu, niwe na amani na watu, si maombi ya kweli kwa moyo.
하나님의 나라를 위한 기도도 아무리 거룩한 모습으로 또한 유창한 말로 기도한다 해도 아버지 하나님께서 보시는 것은 중심의 진실함임을 기억하시기 바랍니다.
Ni vile vile na maombi kuhusu ufalme wa Mungu. Haijalishi kwa nje unakaa mtakatifu, unakaa unaomba kwa bidii sana, hiyo Mungu angalii. Mungu anaangalia ukweli wa moyo. Unaomba kwa moyo gani?
이와 같은 맥락으로 마지막으로 기도는 반드시 믿음과 사랑으로 해야 합니다.
Ya mwisho kuhusu maombi, omba kwa imani na kwa upendo. Kwa imani na kwa upendo.
야고보서 1장 6절에 7절에
Yakobo 1:6-7 inasema, lakini anapoomba lazima aamini wala asiwe na shaka, kwa sababu mtu aliye na shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kutupwa huku na huku.
오직 믿음으로 구하고 조금도 의심하지 말라. 그 믿음의 기도가 응답이 되는데 의심하면 응답이 되지 않는다. 그래서 조금도 의심하지 말라.
Mtu kama huyo asidhani ya kuwa atapata chochote kutoka kwa Bwana.
의심하는 자는 마치 바람에 밀려 요동하는 바다물결 같으니 이런 사람은 무엇이든지 주께 얻기를 생각하지 말라 했습니다.
Kuomba bila uhakika ndani yako itakosa kuleta jibu kutoka kwa Mungu.
정말 응답받을 수 있을까? 안 되면 어떡하나?
Ukiomba ukiwazia kweli kweli nitapokea jibu, na kama sitapokea jibu, ukiwazia vile ukiomba hautapokea jibu.
이렇게 의심하면서 하는 기도는 응답받을 수가 없습니다. 정녕 살아계신 하나님께서 응답하심을 믿고 하나님을 사랑하는 마음으로 기도해야 하지요.
Yafaa uamini ya kwamba Mungu aishie atakujibu. Yafaa pia uombe kwa upendo wa Mungu.
또한 교회와 영혼들을 위해 기도할 때도 진정 교회와 영혼들을 사랑함으로 기도할 때 그 기도가 아름다운 향으로 올라갑니다.
Unapoomba juu ya kanisa na juu ya nafsi, ukaomba kwa kweli, kwa upendo, ukielekea kanisa na nafsi, unaombea nafsi na kanisa, maombi yako itabadilika kwa uvumba mzuri sana.
믿음과 사랑이 없이 드리는 기도는 하나님께서 흠향하실 만한 향이 되지 않지요.
Maombi bila upendo na bila imani haiwezi kuwa uvumba ambao utakubalika mbele za Mungu.
그러므로 짧은 시간을 기도한다 해도 반드시 믿음과 사랑으로 기도하시기를 바랍니다.
Kwa hivyo ukaomba hata kidogo, omba kwa upendo na kwa imani.
지금까지 일곱 영이 기도를 측정할 때 무엇을 살피는지를 말씀드렸습니다.
Basi nimewaelezea roho saba wanachunguza nini wanapopima maombi yenu.
기도 한 가지를 측정함에 있어서도 여러 가지를 두루 살피지요.
Roho Mtakatifu akipima kitu kimoja kama imani, anachunguza mambo mengi kuhusu imani.
단순한 기도를 하는가 안 하는가, 몇 시간을 기도하는 것은 살피지 않습니다.
Hawachunguzi tu ati unaomba ama uombi ama unaomba masaa mangapi.
하나님의 말씀을 기준으로 기도의 자세부터 마음 중심에 이르기까지 모든 면을 두루 정확하게 측정하십니다.
Kwa neno la Mungu kama mizani, wanachunguza kwa usahihi kila kitu kuhusiana na maombi yako, hata nia ya maombi yako.
왜 이렇게 복잡하고 왜 이렇게 힘들고 왜 이렇게 어려워요?
Je, unawazia ya kwamba sasa hali za ama masharti za kuomba ni magumu na makali sana?
힘들고 어려운 거 하나도 없어요. 여러분 호흡하시는 거 생각해봐요.
Hakuna kitu kigumu. Kwa mfano, wakati unapumua, unahesabu unapumua mara ngapi kwa dakika?
언제 1분에 몇 번을 해야 된다 쉬어삽니까? 1분에 호흡을 몇 번 해야 내가 죽지 않고 할 수 있다.
Ati sasa hii kupumua nayo saa zote kupumua pumua pumua pumua.
쉬어가지고 한 번, 두 번 쉬고 있습니까?
Kuna mtu anawazia hivyo kweli?
밥 먹을 때 얼마나 복잡해요.
Ama wakati unakula, wewe unakuwa na wasiwasi wa chakula.
수저 젓가락 챙겨야 되고 국이 있어야 되고 밥 먹고 국 먹고 반찬 뭐 집어 먹고 뭐 먹고 그 복잡하다고 쌈 먹고 식사하는 분 있습니까?
Ati sasa lazima nichukue kijiko, nichote, niweke kwa mdomo, nitafune. Hiyo ni kazi ngumu. Kuna mtu anawazia hivyo?
이거 집어 먹고 골고루 먹어야 되고 또 이렇게 해서.
Hakuli juu ya hiyo? Kuna mtu kama hiyo?
근데 누가 밥 먹으면서 복잡하다 생각하는 분 있습니까? 습관이 되면 그냥 그대로 하는 거라 이말 습관이 되면.
Juu tayari ni mazoea, ni tabia, unaifanya tu kwa urahisi, haina wasiwasi.
기도도 모두 습관을 아버지가 원하시는 뜻을 따라 습관을 잘 들여놓으면 그냥 그대로인 거라 이말이에요.
So ukafanya maombi kama mazoea, tabia yako, itakuwa kawaida kwako kuomba, hautapata magumu, haitakuwa ngumu.
그대로 힘든 게 하나도 없다 이 말이에요. 하나님의 말씀을 기준으로 기도의 자세부터 마음 중심에 이르기까지 모든 면을 두루 정확하게 측정하십니다.
Kwa hivyo roho saba wanapima kwa undani sana.
이것을 성도님들이 아신다면 너무 복잡하다 하실 것이 아닙니다.
Kama ni maombi kwa undani, kila kitu kuhusu maombi.
나도 기도만큼은 합격할 수 있도록 해야겠다.
Usiwazie ati ni mzigo, juu wanapima ati ni mzigo.
이렇게 마음 먹어야 하지요.
Hapana, jiambie nitaomba kwa bidii nipite vipimo vyote.
그래서 마음의 소원을 응답받아 아버지 하나님께 영광 돌리는 성도님들이 되실 수 있기를 바랍니다.
Natumai utafanya hivyo ndio upokee majibu ya haja ya moyo wako na kisha umtukuze Mungu Baba.
예, 이제 일곱 영의 네 번째로 측정하는 분야를 말씀드리겠습니다.
Hebu sasa niongee ya nne ambayo roho saba wanapima ni kushukuru, shukran.
바로 감사입니다. 예, 항상 기뻐하라.
Biblia inasema furahi kila wakati, omba bila kukoma, katika yote ushukuru.
늘 기뻐하라. 범사에 감사하라. 순서도 나오고 있죠? 처음에 믿음이 가장 중요해요. 믿음이 첫째입니다.
Imeandikwa kwa hiyo utaratibu: furaha, maombi, kushukuru.
그 다음 기쁨, 그 다음에 기도, 그 다음에 감사.
Ndio maana mwanzo imani ndio ya muhimu, kisha baada ya imani ni furaha, maombi, kisha kushukuru.
감사 역시 하나님의 자녀라면 당연히 마음에 맺힌 열매 중에 하나이죠.
Kushukuru ni moja ya matunda ambayo unafaa kuzaa kama mtoto wa Mungu.
참 믿음이 조금이라도 있는 사람은 어떠한 상황과 조건 속에서도 중심에서 감사의 고백이 나옵니다.
As long as uko na imani ya kweli, hata kidogo, utafanya usemi wa kushukuru katika hali zozote.
구원의 은혜 한 가지만 생각해도 감사가 나올 수밖에 없지요.
Hautajizuia kushukuru unapokumbuka ulipokea neema ya wokovu na ni acha kulala.
지옥에서 영원히 고통받을 영혼이었는데 구속의 은혜를 값없이 입으시고 영생을 얻었고 영원히 살게 그런데 어찌 감사가 나오지 않겠습니까?
Kiasili ulihukumiwa kifo ya milele, lakini sasa umepewa neema ya wokovu, umepewa uzima wa milele, utaishi mbinguni milele. Mbona usishukuru juu ya hiyo?
더구나 사랑의 하나님께서 우리 아버지가 되셔서 우리 삶을 한 걸음씩 인도해 가신다.
Na zaidi ya hiyo, Mungu wa upendo ndio baba yako, anakuongoza katika nyayo zako zote za maisha.
이를 믿는다면 범사에 감사할 수밖에 없지요.
Si unafaa kushukuru? Kama kweli unaamini hiyo, hautajizuia kushukuru kwa yote.
구원받은 하나님의 자녀라면 특별한 감사의 조건이 없다 해도 범사에 감사할 수가 있습니다.
Kama kweli uko mtoto wa Mungu aliyeokolewa, utashukuru hata kama hakuna kitu cha kushukuru, utashukuru tu.
그런데 믿음이 성장하면 할수록 하나님께서 더 많은 것으로 축복해 주시기에 감사의 조건도 점점 많아집니다.
Na kama imani yako itazidi kukua na nguvu, Mungu atakuzidishia baraka na utakuwa na sababu nyingine mingi ya kushukuru.
하루에도 감사의 조건이 얼마나 많은지, 사건 사고가 너무나 많은 세상에서 지켜주심에 감사.
Sababu ngapi uko nazo za kushukuru kwa siku moja tu? Ngapi? Unafaa ushukuru kwa kulindwa hata kwenye dunia hii yenye ajali mingi, umelindwa.
차를 타고 다녀도 우리는 염려 걱정할 것이 전혀 없습니다.
Shukuru juu ya hiyo.
또 악한 세력으로부터 지켜주시니 감사.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:18,
요한일서 5장 18절에 하나님께로부터 난 자마다 범죄치 아니하는 줄을 우리가 아노니, 여러분들이 하나님께로부터 나왔느냐 아니면 마귀로부터
tumelindwa kutokana na watu waovu na ajali. Shukuru juu ya hiyo. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:18, tunajua ya kuwa yeye aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali aliyezaliwa na Mungu mlinda, wala yule mwovu hawezi kumdhuru.
아마 대부분 다 하나님께로 나왔다고 할 것입니다. 하나님께로 난 자마다 범죄치 아니한 줄을 우리가 즉 하나님의 자녀라면 범죄하지 않습니다.
Je, umezaliwa na Mungu ama na Ibilisi? Najua ungependa kusema nimezaliwa na Mungu.
내가 마귀의 자녀라면 범죄합니다.
Basi Biblia inasema hakuna mtu amezaliwa na Mungu tenda dhambi.
하나님의 자녀라면 범죄하지 않습니다.
Wewe uliyezaliwa na Mungu hufai kutenda dhambi hata hata.
하나님께로서 나신 자가 저를 지키시매 악한 자가 저를 만지지도 못하느니라 했습니다. 그러니까 이렇게 하나님의 말씀 가운데 살면 원수마귀 사단 악한 자가 만지지 못하고 하나님이 지켜주시기 때문에
Tukaishi kwa neno la Mungu, yule mwovu hawezi kutugusa na tutalindwa na Mungu. Magonjwa ni mengi yasiyohesabika duniani. Kama Mungu hatakulinda, unaweza pigwa na ugonjwa wowote wakati wote, na si mmoja, magonjwa mawili, matatu, manne yanaweza kupiga.
만지지도 못한다 이 말이에요. 이 세상에 무수한 종류의 질병이 있습니다. 하나님께서 지켜주지 않으시면 그 중에서 한 가지, 두 가지, 세 가지도 걸릴 수 있습니다.
Juu ukiangalia hewa yetu na mazingira yetu yamechafuliwa na magonjwa mapya yanazidi kuibuka.
갈수록 공기, 물 등 환경이 오염되고 있고 신종 질환들도 발생하고 있기 때문입니다. 그런데 하나님 앞에 범죄치 않으면 그 중에서 한 가지도 걸리지 않게 지켜주시니 이 얼마나 감사한 일입니까?
Kwa hivyo mazingira yetu hayana salama, lakini as long as hautendi dhambi mbele za Mungu, atakulinda kutokana na magonjwa yoyote na magonjwa yote.
또 우리 몸이 수십 년 잘 작동하는 것도 감사한 일이지요.
Si unafaa shukuru juu ya hiyo basi? Shukuru juu viungo vyote vya mwili wako vinafanya kazi vizuri kwa miaka mingi.
머리에서 발끝까지 신경과 혈관 조직들이 얼마나 멀쩡하게 이렇게 있습니까? 그 중에서 혈관이 잘못되고 또는 신경이 한 군데만 막혀도 당장 몸이 정상적으로 움직이지 않지요.
Na wewe si ufikirie tu nervous system, mishipa ya damu kutoka kichwa hadi utosi, mishipa ikazibwa hata moja tu, hata neva yako ikakosa kufanya kazi moja tu, mwili wako hautafanya kazi vizuri.
그런데 여러분 중에는 수년 혹은 수십 년 동안 병원에 한번 가지 않는 분들이 대다수입니다. 그처럼 하나님께서 건강을 지켜주신 것입니다.
Wengi wenyu hamjakuwa hospitalini kwa miaka ama makumi ya miaka.
세상에는 부하다 해도 병을 고치지 못하고 죽어가는 사람들이 많지요.
Mungu amewalinda na mmebaki na afya.
질병 하나를 고쳤다 해도 또 다른 질병이 들기도 합니다.
Kuna matajiri wengi ambao hawaponywi magonjwa yao, wanakufa tu.
이전에 한번 치료했던 질병이 재발하는 경우도 적지 않습니다.
Na mara mingi magonjwa ambao wanadhania waliponywa inawapiga tena.
그런데 하나님의 말씀대로 사는 성도들은 질병에 걸릴 염려, 걱정이 없는 것만으로도 얼마나 감사한 일입니까?
Lakini nyinyi ambao mnaishi kwa neno la Mungu, hamna wasiwasi wa kupata ugonjwa. Si unafaa ushukuru juu ya hiyo?
혹여 어떤 질병이 틈탔다 해도 하나님께 치료받을 수 있는 길을 알고 있습니다.
Na hata kama ugonjwa utakuingia, unajua jinsi gani utaponywa na Mungu.
또 이 제단에는 어떤 불치병도 난치병도 치료할 수 있는 하나님의 권능이 있지요.
Zaidi ya hiyo, kanisa hili pia liko na nguvu za Mungu ambazo zinaweza ponya kila aina ya ugonjwa.
성도님들은 비싼 병원비를 들이지 않아도 믿음으로 기도받으면 치료받을 수 있습니다.
Unaweza ponywa na Mungu Baba hata kwa kupokea maombi bila matibabu ya hali ya juu.
어찌 질병의 치료뿐이겠습니까? 인생 문제, 사업의 문제, 가족의 문제 등도 해결받을 수 있고 축복받을 수 있습니다.
Na ni ugonjwa peke yake? Hapana. Hata matatizo yako kibiashara, familia, unaweza pokea baraka za kila aina.
무엇을 다 헤아릴 수 없을 정도로 많은 감사의 조건이 있는 것입니다. 저는 주님을 영접한 이후로 지금까지도 마음에 감사가 넘쳤습니다.
Sababu ni mingi sana za kushukuru.
육적인 환경만을 볼 때도 너무나도 가난하고 힘들 때도 있었습니다.
Tangu mimi nimkubali Bwana, nimekuwa nikijazwa tu na shukrani. Kulikuwa na wakati nilikuwa maskini, nilikuwa katika shida, lakini wakati nilianza kanisa hili mpaka wa leo nimeshinda magumu mengi hata ambayo watu wanadhania watu hawezi shinda.
또한 교회를 개척하여 지금까지 사람으로서는 견디기 어려운 일들이 여러 차례 겪었지요. 그러나 마음의 감사는 날로 더해졌습니다.
Lakini shukrani ndani ya moyo wangu umekuwa ukizidi kuwa mkubwa na mkubwa na mkubwa.
어떻게 그럴 수 있었을까요? 중심의 감사는 또 다른 감사를 낳기 때문입니다.
Iliwezekana aje? Ni kwa sababu shukrani inayotoka ndani ya moyo huzaa shukrani nyingine.
저는 늘 감사의 조건을 찾아서 아버지 하나님께 감사의 기도를 합니다. 단지 감사의 기도뿐만 아니라 감사 헌금도 챙겨 드리죠.
Na kila wakati nafanya maombi ya kushukuru na natoa sadaka za kushukuru. Si maombi ya kushukuru pekee, na sadaka za kushukuru pia.
늘 드리는 감사 헌금뿐만 아니라 특별한 감사의 조건을 찾아서 놓치지 않고 감사 헌금을 드렸습니다.
Kuna sadaka za kushukuru za kawaida, lakini kando na hiyo natafutanga sababu fulani ya kushukuru na itolea sadaka.
항상 감사의 조건을 찾아서 감사를 즐겨하기 때문에 감사의 조건이 그치지를 않습니다.
Juu kila wakati huwa nafurahia kupata sababu ya kushukuru na kisha nashukuru.
또 감사할 수밖에 없는 축복과 은혜를 아버지 하나님께서 끊임없이 만들어 주십니다.
Na ndio maana kushukuru kwangu haikuishi, furaha yangu haikuishi, na yeye Mungu anazidi kunipa baraka hata za kifedha, hata neema ya Mungu, hata furaha, na furaha nayo inazidi tu.
물질의 축복도 항상 넘치게 주셨지요. 그러므로 성도님들도 범사에 감사하시기를 바랍니다.
Ndio maana natumai ya kwamba na wewe utabakia wa kushukuru kwa yote.
당장 눈앞에는 어떤 어려움이 있다 해도 오직 하나님을 믿음으로 감사하십시오.
Haijalishi utakumbana na mambo magani, hata kwa sasa shukuru tu na upate imani ndani ya Mungu.
그래서 하나님의 영의 기준에 합격할 수 있기를 바랍니다.
Natumai ya kwamba mtapita viwango vyote vya Roho saba wa Mungu na mubarikiwe.
그런데 만약 감사한 일이 있을 때만 감사하고 어렵고 힘든 상황 때만 걱정한다면 합격할 수가 없겠지요.
Lakini ukabakia tu mtu wa kushukuru tu kama kuna kitu kizuri na mtu wa kunungunika wakati vitu vinaenda mrama, utakosa kupita mtihani.
빌립보서 4장 6절 7절에 아무것도 염려하지 말고 오직 모든 일에 기도와 간구로 너희 구할 것을 감사함으로 하나님께 하라.
Wafilipi 4:6-7 inasema, msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusihi pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
여러분 어떤 환경, 어떤 상황에 처했다 할지라도 이렇게 감사하면서 기도하고 계십니까? 큰 물고기 뱃속에 빠진 요나도 그렇게 감사하며 기도했고 사자 밥이 될 줄 알면서도 또
Hebu jipime sasa. Hata kama mazingira yako yako aje, hali ngumu aje, je, unaomba kwa kushukuru bado?
Hebu kumbuka Yona ndani ya tumbo la samaki aliomba kwa kushukuru. Danieli aliomba kwa kushukuru hata kama alikuwa chakula cha simba. Mtume Paulo alipigwa, alitokwa damu, aliingizwa gerezani kule kwenye giza, lakini alishukuru tu akiomba. Vile vile hivyo ndivyo watu wa Mungu huomba kwa kushukuru nyakati zote. Ndio maana Biblia inasema msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusihi pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Tafadhali kumbuka maneno haya ndani ya moyo wako, sana sana wazee kanisani na wanaume. Hata hali yako iende mbaya kiasi gani, tafadhali shukuru tu Mungu kwa imani, kwa imani peke yake. Na pale Mungu atapendezwa na wewe, akiona imani yako hivyo, atafanya yote yatendeke kwa wema. Naomba ya kwamba daima mumtukuze Mungu kwa usemi wa kushukuru. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba. Haya, sasa tujiweke mbele za Bwana, tumshukuru kwa ajili ya ujumbe ambao ametupa usiku wa leo. Omba Bwana akusaidie uombe kulingana na mapenzi ya Mungu na uwe mtu wa kushukuru kila wakati. Tuombe mbele za Bwana. Our Father who is in heaven, glory and honor be to you once again. We thank you for the great blessing you've given to us, O Lord, about the seven spirits of God who measures up, our Father Almighty, our faith and our joy and our prayer, our thanksgiving, O Lord. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. Kindly lay your hands on your chest or your heart. We receive the prayer from our shepherd. And if you are sick, lay your hands on your sick part. Receive the prayers by faith.
Hallelujah, Almighty God, our loving Father. Please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now. Show your works that transcend time and space on those who are receiving this prayer through GCN, Internet, and satellite TV, in branch churches and the local sanctuaries and all of the children of God around the world. Give them the faith to believe from the heart, drive away negative thoughts and the doubts, all tests and the trials. From head to toe, all organs, joints, nerves, tissues, and cells, whatever the sick parts may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and the original light. In the name of the Jesus Christ, I command the enemy devil and the Satan, all disease, germs, and the virus, and the infirmities go away. Light come. Please scorch all of their incurable disease with the fire of the Holy Spirit. Drive away all endemic disease, including malaria. All infectious disease, including cold, flu, and fever, go away. Protect them from all kinds of germs and viruses. Heal them of all stomach, lung, liver, breast, uterine, and intestinal cancers, AIDS, leukemia, cerebral stroke, high and low blood pressure, diabetes, thyroid problem, and heart, lungs, and women's disease, and all inflammations go away. Heal them of polio, stroke, arthritis, and herniated disc, back pain, headache, and neuralgia, and all other pains disappear. Epilepsy, autism, depression, neurosis, and other mental diseases go away. All kinds of paralysis be loosened, get up, the walk, and leap. Let the eyes see, let the ears hear, let the blind come see, the deaf hear, and the mute speak. Heal them of after effect of all kinds of accidents, fix their broken bones. Restore them from burns, let the heat and the burning sensation go away. Father, please have all skin be intact. Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and substance abuse. Let the dead nerves, tissues, and cells be regenerated. Bring the dead back to the life. Give them the blessing of a conception. In the name of the Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the power of the air, evil forces of heavenly places, and their servant, go away. Go away, evil unclean force and the deceitful spirits, something alienating the all forces of darkness. Loosen the bonds of the weakness, darkness, go away. Light come.
Father God, give them strength to cry out the prayer and the power to cast off sins and become sanctified. As their souls prosper, let all the things go well with them, and let their families be evangelized. Protect them from all kinds of accidents and the disasters throughout this week, and bless them to lead a prosperous life without any problems. With the fiery wall of the Holy Spirit's heavenly hosts and angels, and with your blazing eyes, protect all your children, their families, workplaces, and business field. Please let students have a wisdom and smartness, and have them be willing to study with a fervor. Please do not let them lose their heart to worldly things, and let them love God more fervently. Whether your children eat or drink and whatever they do, let them live a life glorifying you, Father God.
삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Let them be able to testify about the living God, saying, "I've met and experienced God and received His answers and blessing."
아버지 하나님,
Father God, thank you. Be glorified, Lord.
주옵소서.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.
나이다. 아멘.